Ziko mbinu nyingi za kujikinga na malaria.
Mhm.
WHO ametuwekea ABCDE.
Mhm.
Yani A inamaanisha awareness, B inamaanisha bite, C inamaanisha chemoprophylaxis na D inamaanisha diagnosis na E inamaanisha environment.
Mhm. Okay.
Sasa tukianza na A, A ni awareness.
Mhm. Mhm.
Awareness ndio hiyo uhamasisho, kwamba watu wahamasishwe kuhusu malaria.
Mhm. Okay.
Kutakapokuwa na uhamasisho wa kutosha, itakuwa ni rahisi kubadilisha mbinu zetu za maisha na hivyo basi kujikinga na malaria.
Mhm. Na malaria, naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni awareness, watu wahamasishwe.
Mhm.
Kunapokuwa na hamasisho juu ya malaria, inakuwa rahisi kujikinga na malaria.
Mhm.
Ndipo pale tutakapozikumbatia hizi mbinu za kujikinga na malaria.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Uhamasisho.
Okay.
Alafu ya pili ni B, bite.
Mhm.
Bite ni mng'ato, yaani nakusudia mng'ato wa mbu.
Mhm. Mhm.
Kuepuka mbu kukung'ata, huku tutasema kukuuma.
Mm. Mm.
Kuepuka kuumwa na mbu, kwa sababu mbu ndiye anayesambaza hivi viini vya malaria.
Okay.
Kwa hivyo kama hutaumwa na mbu, basi na wewe pia hutapata ama hutakuwa kwenye hatari ya malaria. Ziko mbinu nyingi za kuepuka hili kuumwa na mbu.
Mhm.
La tatu ni chemoprophylaxis. Chemoprophylaxis ni dawa ambazo hutumika kujikinga na malaria.
Mhm.
Dawa kama hizi huwa tuambia wale ambao wanasafiri kwenda sehemu ambazo zina malaria.
Mm.
Mathalan, mtu anatoka sehemu za Central kule hakuna malaria nyingi ama hakuna malaria kamwe, anapokuja sehemu kama hizi, ama anatoka sehemu kama Saudia kule kule Gulf kule hakuna malaria, akija sehemu kama hizi za Kenya huku huwa atakana wiki 2 kabla hajakuja ameze dawa za kujikinga na malaria.
Mm. Mhm. Okay.
Ndio inaitwa chemoprophylaxis. Mwingine ambao anastahili kujikinga, kumeza dawa za kujikinga na malaria ni mama mjamzito.
Mm.
Mama anaposhika mimba, anapomaliza wiki 12 za ujauzito, yatakana aanze kutumia dawa za kujikinga na malaria.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndo maana C, chemoprophylaxis, kutumia dawa za kujikinga.
Mhm.
Na wanaojikinga ni hawa watu wawili. Mtu wa tatu kuongezea ni ule mwenye walioathirika na virusi vya ukimwi.
Okay. Mhm.
Huyu kwa sababu kinga yake iko chini, na kama anaishi kwenye sehemu ambayo kuna malaria nyingi, kuna dawa ambayo wanapawa watumie kila siku, kwa sababu kinga yao iko chini, wanameza kila siku.
Mm. Mm. Ah,
Kwa vile kinga yao iko chini, yatakana watumie kila siku ili kujikinga na maradhi mengi, mojawapo ni hii malaria.
malaria. Okay.
Hiyo ndo C ya chemoprophylaxis.
Mhm.
Alafu una D ni diagnosis. Diagnosis ni utambuzi.
Mm.
Utambuzi, yani daktari, unapokwenda kwa daktari, anapokuhoji, unapomwelezea namna unavyohisi, unapomwelezea mtindo wako wa maisha, anapojua historia yako, namna unapopeleka maisha yako, atashuku kwamba pengine hii ni malaria.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kabla hajakupatia dawa ya malaria, lazima atambue ni malaria ama si malaria. Ndio pale anakupima damu.
Mhm. Mm.
Sasa huko kupima damu pia ni miongoni mwa kujikinga, kwa sababu ukitambua kwamba ni malaria, utaifanya nini? Utaitibu. Ukishaitibu utakuwa umezuia kusambaa, kwa hivyo umekinga wengine.
Mhm.
Kwa sababu kama mtu anatembea na malaria, ina maana akiumwa na mbu, akishaumwa na mbu, mbu kama yule anaweza kusambaza ile ile malaria kwa mtu mwingine.
Mm.
Lakini tukimtibu huyu ambaye ameathirika na malaria, ina maana hata mbu akiuma atakuwa anauma mtu ambaye hana malaria.
Hana yeye. Mm.
Kwa hivyo tutakuwa tumekinga wale wengine kupata malaria.
Mhm.
Alafu E ya tatu, E na ya tano iko kwenye E ambayo inamaanisha environment, yani mazingira.
Mm.
Mazingira hapa ni kuweka mazingira yetu kwa namna ambayo yatakuwa hayawezi kulea mbu, kwa sababu hao ndo wasambazaji wa malaria.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa kuweka mazingira safi kwa namna ambayo mbu hawawezi kujilea, hawawezi kuzaana, itakuwa hapo tumejikinga na malaria. Kwa sababu gani? Kama kitakuwa tuishi mazingira ambayo hayana mbu, itakuwa tuishi kwenye mazingira ambayo hatuwezi kupata maambukizi ya malaria.
Mm. Mm. Ambao ni salama itakuwa.
Ndio maana yake ni salama kwa kuishi bila kwa salama ya kupata malaria.
Mm. Okay.